Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Asante kwa kutuita hapa kwa mtumishi wako Mzee William. Baba mwema, tunaposikiliza neno lako, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wapendwa ambao tumekusanyika hapa, ochomo muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kegasta Yesu.
Amen.
Niko na walimu wa Kisabot. Moja ni Chief Auctioneer, mwingine ni Mwalimu Mendel. Sijui kwa Kisabot njaa inaitwaje, komout nda
Rubet.
Komout ama kimnare. Nataka niwaambie wapendwa, kila mtu tinye kimnare, kila mtu ako na njaa. Kecham nda ketai. Itinye komout. Lakini nataka niwaambie, siku moja kulikuwa na watu 5,000, isipokuwa wamama, walikuwa wanaume, hawakuhesabu wamama na watoto. Hao walikuwa berik pate, yaani wanaume peke yake walikuwa na njaa. Na hata hii Mount Elgon kila mtu, na hata sehemu hii ya Saboti kila mtu ako na njaa. Wengine wako na njaa chebo maiyek. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Bondet William yeye njaa yake ni ya masomo, na sisi wa Sabot wanasema somanet kirkir. Hao watu walipokuwa na njaa, Yesu akawaangalia na akaambia wanafunzi, lisha watu. Obaibigo, lisha watu. Hata leo nashukuru Mungu tumekusanyika hapa kwa sababu ya njaa ya masomo. Mtu mwenye ataenda kuwa engineer, somanet kirkir. Mtu mwenye ataenda kuwa daktari, somanet kirkir. Mtu mwenye ataenda kuwa lawyer, kitu yenye anahitaji kusomanet. Basi utakutana na watu kabla hujashiba, utakutana na watu aina fulani. Wa kwanza utakutana na biiko tukul, watu wote, wanafunzi wote walikataa, wakaambia Yesu, peleka hii watu pahali pengine, sisi hatuwezi. Hata William katika hii njaa yake, kuna watu wengine walikuambia hii maneno kan kuyaipigana, wacha watu wengine wafanye kebereke. Na hata ulikutana na watu wakakuambia hapana. Hao watu wako, watu ambao wanaitwa kebereke, na hata wengine mite sukpo moe kole kebereke. Hii maneno haihusiki, lakini hawajui ya kwamba biiko tukul tunahitaji chakula, si yeye peke yake, hata mimi na wewe. Lakini ukisema apereke, hata siku yako ikifika watu watakuambia apereke. Kwa hivyo utakutana na watu ambao watasema sisi kebereke. Namba 2, utakutana na watu kama Filipo. Filipo akapiga hesabu, akasema hata mshahara ya miezi 8 haitoshi kulisha hii watu. Kuna watu wengine wanaitwa mamugakse, haiwezekani, impossible. Dada wako miongoni mwetu. Saa zingine Bondet William kishem, lakini kuna watu wanasema mamugakse, hii hesabu haiwezekani. Dada, nataka kusema kama uko hapa leo, mokindosi rengei, lazima uinue mkono wache kole mamugakse ya kwamba haiwezekani. Nani alikwambia haiwezekani? Kuna watu group number 3 ambaye ni watu kama Andrea. Andrea akamwambia Yesu, ingawa wanafunzi wengine wamekataa, ingawa kuna watu wamesema haiwezekani, watu wa hesabu wamepiga na kusema haiwezekani. Huyu Andrea akamwambia Yesu, Mimi najua kitu kimoja, kuko na mtoto mmoja ambaye ana samaki wawili na mikate mitano. Nataka nikwambie kuna watu wa kukutia moyo. Saa zingine hapo ndio Chief Oksenia akaingia na wazee wa ukoo na jamii wakasema, tunaona miteke kastoi, tunaangalia na tumeona kuna mtu mmoja ana samaki tano na mkate mbili, lakini hii itaweza nini? Hii itaweza nini? Lakini nashukuru Andrea akasema hata kama ni kidogo, mimi najua inatakikana ipelekwe kwa nani. Na kuna watu ambayo wako tayari kutoa. Kuna wale wa kutia moyo na kuna wale wa kutoa. Angalia huyu mtoto hakujua ilikuwa ni chakula yake, lakini akaamua hata kama mimi niko na njaa abonde kwa mauti, lakini nitatoa, na nikitoa nitapeana, nipeleke kwa Yesu na ibarikiwe, na ikishabarikiwa itatushibisha wote. Nataka nikwambie, ukisomesha mtoto umesomesha kijiji kizima. Kulikuwa na jamaa moja walikuwa wanataka kuchangia daktari wa kijiji, yeye akasema apereke, mimi hapana, mimi najua hata watoto wangu hawezi kuwa daktari, mimi sitachanga pereke. Mwingine akasema haiwezekani. Huyu mtoto alipokuwa daktari alikuja kutibu wote, hata apereke, hata yeye akatibu tukun. Nataka nikuambie kitu cha muhimu ni ya kwamba wewe toa enye uko naye, toa kwa ukarimu, peleka kwa Yesu Kristo. Na Yesu alipochukua samaki tano akaambia watu, kaa mobion tukun, mutashiba wote, ketini chini. Na hata leo naambia sisi sote tutashiba. Wale wenye walitoa mtapata baraka mbele, na hata hii jamii tutaacha mpaka na zaidi. Akaambia watu ketini chini, kaa chini. Hata mimi nilikuwa mbali, lakini nilisikia sauti ya Pondet William, nikasema lazima ajo, lazima nikuje, hata kama mabonde ki lazima atete ai, ni lazima nifike. Nataka nikuambie, ukisikia wito itikia, kama ni kwa simu ama popote, itikia. Yesu akaambia watu ketini chini, vile mmekaa hapa ka Pondet William. Hiyo jina naheshimu kwa sababu hata mimi baba yangu anaitwa William Jesus. Kwa hivyo amiteka akaambia watu oburo mwen, na akaombea na akabariki. Na alipobariki akaambia wanafunzi, sasa akaambia sisi ambao tuko nao, anza kulisha watu. Samaki ikapatikana na ikajaa na hata ikapita ikabakia vikapu 12. Hata mimi ninaomba mahitaji haya ya njaa ya masomo, Mungu azidishe mpaka ibakie na wengine na wasikose chochote. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe. Maneno ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu.